Watawala wakaamua kuviita vyama Dodoma, vyama vyote 19. Wakati wanaita vyama Dodoma, makatibu wakuu wakasaini maadili ya uchaguzi. Wakati huo ile taarifa iliyotolewa na msajili wa vyama vya siasa ya kusema kwamba hataki niitwe tena katibu mkuu wa Chadema ilikuwa haijatoka, si ndio?
This AI transforms a kid's photo into a personalized storybook parents will pay for.
Kwa wakaita vyama Dodoma.
Here's how it works.
Anatakiwa kwenda kusaini maadili ni katibu mkuu wa chama.
Just go to the AI Design Agent section and click on Personalized Storybook.
Mimi nikatafakari msimamo wa chama wa no reforms no election, nikatafakari hasira ya wananchi mitaani kwamba mnasema kura haina tena maana.
You'll be asked to enter a few simple details: your child's name, age, the tone of the story.
Katibu mkuu si kwenda wakati huo Dodoma kusaini hayo maadili ya uchaguzi. Sasa vyama 18 vikaenda, CCM na vyama 17 vinavyojiita vya upinzani, lakini vikaenda kufuata matakwa ya CCM, vikaenda Dodoma. Nataka niwahoji Tanga, kwa sababu wako wanaopenyeza maneno maneno kwamba huu msimamo wa Chadema ubaki na Chadema peke yake, lakini wako wananchi ambao wapinzani lakini wanataka kushiriki uchaguzi kwa mazingira haya haya. Niwahoji Tanga, wangapi mnakubaliana msimamo wa Chadema wa no reform no election? Vidole viwili juu Tanga, vidole viwili juu. Na sasa isiwe tu ishara ya vidole, sauti zenu zisikike. Nikisema no reforms, mnasema no election. No reforms! No reforms! No reforms! No reforms! No reforms! Asanteni sana. Sasa watawala hawa ili kujaribu kujenga imani kwa jamii ya kimataifa kwamba kuna uchaguzi Tanzania, wakati kimsingi hakuna tena uchaguzi, wanavifadhili vyama viwili vya upinzani ili vije vishiriki uchaguzi na mazingira haya haya, ili kuhalalisha uchaguzi haramu, uchaguzi dhalimu, uchaguzi wa dhulma. Niwaombe Tanga kwamba vikija vyama vinavyojiita vya upinzani ambavyo vimekubaliana na msimamo wa CCM wa kushiriki uchaguzi katika mazingira haya haya, hata kama wewe ni mwanachama wa chama hicho, waambie viongozi, hapa mnatukosea, hapa mmekosea. Tanga anataka kuwahoji hilo vile vile. Wale ambao mtasimama na msimamo wa no reforms no election bila mkujali msimamo wa vyama vyenu, naomba vidole viwili juu Tanga, naomba vidole viwili juu. Kura ya wazi ya wananchi kwamba wote wanaunga mkono no reforms no election bila kujali vyama. La tatu, ndugu zangu wa Tanga, mabadiliko gani tunayoyahitaji? Maana CCM na watawala wanapita pita wakisema, unajua rais amekwisha fanya reforms, amekwisha fanya mabadiliko. Wanadai eti kumetungwa sheria mpya ya uchaguzi inaitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Alafu wanasema kumeundwa sheria mpya ya kura za udiwani, ubunge na urais ya mwaka 2024. Kwa wanasema sasa mama ameshafanya reforms. Na ukiwauliza wanakujibu vitu viwili tu. Wanakwambia moja, hii sheria inaitwa ya Tume Huru ya Uchaguzi imeweka utaratibu kwamba sasa kabla rais hajateua mwenyekiti, makamishna, mkurugenzi, anapokea mapendekezo kutoka kwenye kamati ya uteuzi inayoundwa na jaji mkuu, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, jaji mkuu wa Zanzibar na kadhalika. Wakija na maneno hayo, waambieni waseme ukweli kwamba ndani ya hiyo sheria inayoitwa ya Tume Huru ya Uchaguzi kumewekwa kifungu cha sheria Hiyo sheria iliyopitishwa 2024 ina kifungu kinasema baada ya sheria mpya kutungwa, tume iliyokuwepo itaendelea na kusimamia uchaguzi kama kawaida. Ndio maana ninavyozungumza na nyinyi, mwenyekiti wa tume ambayo sasa inaitwa huru ni yule yule aliyekuwa mwenyekiti wa tume kabla haijaitwa huru, Jaji Mwambegele. Mjumbe wa tume ni Ramadhani Mapuri aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM, alikuwa mjumbe wa tume kabla, sasa anaitwa mjumbe wa tume huru. Mkurugenzi anayesimamia uchaguzi anaitwa Ramadhani Kailima. Ramadhani Kailima ndio aliyekuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2015, Ukawa tulipokuwa na mgombea Edward Lowassa, mwenza wake akiwa Babu Duni, wakaiba uchaguzi 2015. Mkurugenzi aliyekuwepo 2015 anaitwa Ramadhani Kailima. Tume huru ya uchaguzi itakuwa huru. Sisi tunasema sheria hiyo ni mbovu, haijakidhi haja kwa sababu hawakuanzia kwenye katiba. Walipaswa waanze kwenye katiba, ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, waondoe mamlaka ya rais kuteua tume, waende ibara ya 74 ibara ndogo ya 5 ya katiba. Ana mamlaka akitaka kuiondoa tume wakati wowote anaweza kuiondoa. Tukawaambia warekebishe kwanza katiba, ibara ya 74 ibara ndogo ya 10 ya katiba inayosema kwamba tume kusimamia uchaguzi. Katiba inailazimisha tume kutumia watumishi wa umma wa halmashauri, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na watumishi wengine wa umma. Tumesema futa hiyo, badala yake tume huru iruhusiwe kuajiri yenyewe watumishi wake huru wa kusimamia uchaguzi ngazi zote. Tunawaambia futa kwenye katiba ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 ya katiba inasema hivi: tume hii imekingwa kwamba tume ikimwengua mgombea upinzani, ikizuia upinzani kufanya kampeni, huwezi hata kwenda mahakamani kwa sababu ibara hiyo ya katiba imeikinga tume dhidi ya mashtaka yoyote. Ndugu zangu, tunahitaji marekebisho haya. Wao wanakuja kutuambia eti kubalini kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu eti wametunga sheria kwamba sasa mgombea akiwa mmoja atapigiwa kura ya ndio na hapana. Lakini kwenye sheria hiyo hiyo hawajaweka utaratibu wowote kura ya hapana inapigwaje, wakala wa kusimamia kura ya hapana anaingiaje, matokeo yake ni nini? Kura hiyo ni kiini macho, kwa sababu siku ya kura atakuwepo polisi, atakuwepo wakala wa CCM, atakuwepo mtendaji ambaye yuko upande wa CCM. Kura za hapana zitahesabiwa hapo? Zitahesabiwa hapo? Ndio maana msimamo ni nini? No reforms, no election. Nimalizie kwa jambo moja. CCM wamezindua ilani yao ya uchaguzi. Kipindi kingine cha CCM kuwatapeli wa Tanzania. Katika ilani hiyo CCM imeandika kwamba Watanzania ichagueni CCM, alafu eti ingie madarakani, alafu CCM iandike katiba mpya kati ya mwaka 2025 mpaka 2030. Nataka kuwakumbusha Tanga, hii sio mara ya kwanza CCM kuandika ilani ya kuahidi kuuisha na kukamilisha mchakato wa katiba. Ukienda kuchukua ilani ya CCM ya mwaka 2015 2020, ahadi hii walioiandika sasa waliandika wakati huo na hawakuitekeleza. Lakini si ilani ya CCM, Rais Samia alipoingia, tumekaa naye kwenye mazungumzo Mei 2022. Tumemweleza namna ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya kabla ya mwaka 2024 katiba mpya ipatikane. Tukaingia kwenye mazungumzo ya mwaka mzima. Tulichobaini kwenye mazungumzo hayo, CCM haitaki katiba mpya kwa sababu moja, haitaki madaraka ya rais yapunguzwe, haitaki uchaguzi huru na haki, haitaki wananchi kupata haki za msingi. Kwa hiyo nawaambia Tanga, msikubali wa utapeli wa CCM na tuendelee na safari ya kuiondoa CCM madarakani ili tuingie kuongoza nchi, tuandike katiba mpya kwa niaba ya Watanzania. Tupige kura kuhusu hilo. Kama hukubaliani na utapeli wa ilani ya CCM, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. People! People! Sasa pamoja na People's Power, kunja ngumi, ngumi ikiwa juu, ngumi ikiwa juu. Sema sikubaliani na utapeli wa ilani ya CCM. Sikubaliani na utapeli wa ilani ya CCM. Sikubaliani na utapeli wa ilani ya CCM. Asanteni sana, naomba nimlete makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Wegesa Heche aweze kuzungumza nanyi. Makamu mwenyekiti, karibu sana.